Wananchi wa mtaa wa Mtaungana uliopo kata Msamala, manispaa Songea mkoani Ruvuma wameanza kujitolea kusafisha eneo la shule mpya ya sekondari baada ya serikali kutenga kiasi cha shilingi milioni 560 kwa ajili ya kujenga shule hiyo katika eneo hilo. Wakiongea wakati wanasafisha eneo hilo, baadhi ya wananchi wa mtaa wa Mtaungana uliopo kata Msamala, manispaa ya Songea wamesema watoto wamekuwa wakienda umbali mrefu kufuata shule, hali inayosababisha utoro pamoja na uchovu ambao unawafanya wanafunzi washindwe kushiriki vizuri katika masomo yao.
Ni urefu wa mbali ambao wa kutembea mtoto unasababisha utoro. Kwa sababu gani? Anakuwa hana mzazi hata kuweza kuwa na hela kila siku ya kumpa hela ya usafiri, lazima atembee kwa mguu. Sasa ila anapoona kwamba anachoka, anaweza akakaa chaka, anazingizia nyumbani kwamba mimi nimefika shuleni, kumbe hajafika. Kwa sababu ya nini? Shule mbali.
Watoto faida yao kubwa ni kwamba baada ya kumaliza masomo yao labda ya darasa saba, wanapotaka kwenda kidato cha kwanza, kidato cha sita, walikuwa wanapata shida kwenda huko Msamala Day, lakini sasa wataendesha masomo yao kwa vizuri au kwa vipindi na kisaikolojia kuto kuchoka kwenda vizuri na masomo, kwa sababu sasa shule itakuwa karibu yao.
Pia ambayo yalikuwa amejitokeza ni zaidi zaidi utoro, sababu sio matukio yani ya labda kusema njiani amevamiwa, hapana, ila tu umbali wa kuchoka. Kwa hiyo utakuta leo anaenda, kesho siku inayofuata aendi shuleni, asema miguu inaniuma, amechoka. Kwa hiyo hata ukimlazimisha akienda shule, unamwambia nenda shuleni, lakini walikuwa wafiki shuleni.
Shule hiyo itagharimu kiasi cha shilingi milioni 560 na itaitwa jina Dr. Damas Ndumbaro, na tayari fedha hizo zipo katika akaunti ya shule mama ya Msamala Sekondari. Na hapa Mheshimiwa Michael Mbano ambaye ni mstahiki meya manispaa Songea ambaye pia ni diwani wa kata Msamala amesema manispaa Songea imepokea fedha nyingi kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ikiwemo miradi ya elimu na afya, na kuna baadhi ya kata bado zina changamoto ya kuwepo na shule, na utakapoanza mwaka mpya wa fedha changamoto hiyo inakwenda kumalizika.
Kama nilivyosema, kwanza nishukuru serikali, nishukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini nimshukuru sana mbunge Dr. Ndumbaro. Ukweli uko wazi, sisi huku katika ile eneo kero kubwa ilikuwa ni upatikanaji wa sekondari. Watoto wanaotoka hapa na maeneo mengine zaidi ya hapa walikuwa wanatembea kati ya kilomita 7 kwenda 7 kurudi. Manake kwa siku wanatumia karibu kilomita 14 kwenda shuleni. Kwa hiyo jambo hili liliathiri matokeo ya mitihani ya kidato cha pili na kidato cha nne katika sekondari ile ya Msamala. Kwa hiyo muda mrefu wananchi walikuwa wakiomba, na tulivyofika wakati wa kampeni maeneo haya kwa kweli kilio kikubwa kilikuwa ni hiki cha sekondari. Tulifanya jaribio mwezi Disemba kwa fedha zile tulizopokea zile za madarasa, kuiomba serikali itoe kibali tuweze kujenga yale madarasa hapa. Serikali ilituambia hapana, jengeni Msamala, lakini tutawaletea fedha za kujenga sekondari mpya. Nishukuru sana serikali kwa kutekeleza ahadi yake ambayo waliwapa wananchi wangu wa kata ya Msamala, hususan eneo hili la Mkuzo na Mtaungana. Kwa hiyo niwaombe wananchi waendelee kuiamini serikali yao, kiamini Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kina nia njema. Kiondokane na wale watu ambao wanataka kututoa kwenye ajenda ya maendeleo. Sisi tu focus kwenye maendeleo. Kwa hiyo naomba sana wananchi, kama unavyoona leo wamefurahia na wanakuja kuanza kusafisha ili eneo tayari kusubiri ujenzi wa shule. Na tutoe shukrani za pekee tena kwa serikali yetu, kwa chama chetu, lakini sana kwa daktari vile vile mbunge wetu ndugu yangu Damas Ndumbaro. Fedha ambazo tumezipokea ni shilingi milioni 560 ambazo zitajenga madarasa 8, zitajenga jengo la utawala, zitajenga maabara na vyoo. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa kwamba hii shule ni katika shule bora ambazo tutakuwa nazo katika manispaa. Lakini katika mwaka huu tumeanza mwaka mpya wa bajeti. Mwaka huu hii ilikuwa ni bajeti ile ambayo iliyopita ya 22 23, tumepokea hizi fedha. Sio kwamba hiyo ndio itakuwa ni awamu ya mwisho, hapana. Tunatarajia tupokee fedha zingine kwenye awamu hii ya bajeti ya 23 24. Fedha hizi tunatarajia sasa, na kwenye bajeti yetu tumereflect kujenga sekondari kwenye kata ile ya Ruiko.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda, na hii ni Toka Zamani TV.